Yes, niko ndani ya lebo ya Konde Gang na niko na First Born wa lebo ya Konde Gang ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri na wimbo wake wa Jipinde. 1 million views sio jambo dogo. Mimi naitwa Silva Baraka na hii ni Harakati za Bongo, tuko na Ibraah Temhid. Ibraah, mambo vipi?
Bwana fresh bro, inakuwaje?
Nafikiri unalitambua hili sasa hivi uko Konde Gang kwa zaidi ya mwaka mmoja pamoja na miezi minne. Nataka kujua mafanikio ambayo Ibraah anajivunia ndani ya mwaka mmoja na miezi minne ndani ya lebo hii.
Of course utajiri wa kwanza mimi naaminigi ni jina. Hicho ni kitu cha kwanza. Na vitu vingine so hatupendagi sana kuwekaga hivyo, lakini vipo vitu ambavyo najivunia kwa sababu Ibraah sasa hivi sio ndo yule wa zamani. Yes.
Nataka kujua kuhusiana na sasa hivi una tattoo ngapi, maana uko na spidi ndani ya mwaka mmoja mpaka sasa hivi naona kuna hiyo kubwa mkononi. Nataka kujua kuna zingine ambazo ziko mwilini sehemu tofauti tofauti.
Hapana, tatu zangu ni hizi tatu nne, hizo zinatosha. Panapo majaliwa labda kama nikisharudi safari zangu nazoenda kutembea tembea, nitachora nyingine. Na wish kuchora kitu ambacho kikubwa sana, yeah.
Wimbo wako mpya wa Jipinde ni tofauti na ngoma zako nyingine ambazo zilikuwa zako za mapenzi, lakini direct ile kulalamika, kubembeleza zaidi, lakini kidogo imechangamka kama ya kuchezeka. Nataka kujua story kuhusiana na wimbo.
Story ni kwamba niliingia tu studio nikakuta biti. Nilipokuta biti nikamwambia bwana B-boy naitaka hiyo biti, akaniambia bwana hii biti ndo kwanza naanza kupiga, kwa hiyo subiri nikishamaliza nitakutumia. Nikamwambia fresh, hamna noma. So akawa amenitumia, nimekaa nayo biti kama siku mbili hivi nadhani. So mimi kurekodi kuandika andika sana hivi sio mtu wa kuandika andika sana, mimi ni mtu ambaye naingia studio nipate vibe, nijue kwamba muziki wangu huu nataka niandikie hivi. Nikaingia studio nikarekodi, nafikiria kuchukua muda, sio muda sana, kama masaa mawili hivi, kwa sababu kulikuwa na watu kidogo, inabidi una rekodi kidogo, unapiga story, una relax, unafanya hichi. Yes.
Tofauti ya Ibraah na wasanii kutoka record label nyingine ni ipi?
Na utofauti upo. Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine, hata uandishi pia ni unakuwa tofauti. Kila kitu umetofautiana. Sijawahi kuona mtu ambaye anafanana naye. Labda watu wengine waniambie kwamba kuna mtu nafanana naye.
2017 wakati Harmonize yuko katika lebo nyingine aliweka wazi kuwa kwa mwezi alikuwa analipwa milioni 10 kupitia YouTube. Yani kila mwezi alikuwa anaingiza zaidi ya milioni 10. Nataka kujua kwa Ibraah sasa hivi Konde Gang 2021 anatengeneza kiasi gani kupitia mitandao ya kijamii?
Ni kiasi kingi kwa sababu mashabiki wanafuatilia muziki wangu, watu wanaangalia, unaona na kupostia views, kwa hiyo ni views ni hela bro. Yes.
Ni kiasi gani? Hebu tuwekee kidogo.
Kutangaza tangaza hela sio vizuri. Sisi ni watoto tumetoka kwenye familia za kimaskini, kuna maskini wenzetu wako mtaani huko, wako huko vijijini huko, nao wanahitaji misaada. Pale uanze ujinadi tu mimi na mahela na mimi sina hela kabisa. Mimi ni kapuku mmoja hivi. Yes, I don't have money.
Vipi kuhusiana na maisha mengine tofauti na muziki, kuhusiana na mahusiano sasa hivi, pengine Ibraah yuko na nani, ametulia na nani, ana watoto wangapi mpaka sasa hivi anawalea?
Mimi bado sijabahatika kuwa na familia, sijabahatika kuwa na mtoto na bado sipo kwenye mahusiano. Ikishakuwa tayari mtayaona, kwa sababu maisha yangu mimi ndo hayo mnayoona Instagram. Mimi siwezi kuficha chochote. Yes.
Ila kuna binti ambaye unawish kuwa naye?
Bado sijachagua mtu wa kukaa naye, ila kama itatokea mtu ambaye nitakuwa na maelewano naye sawa, tutaelewana vizuri. Sasa kwa nini? Kwani ni ugonjwa kwani? Ni kitu cha kawaida. Yes.
Wiki mbili zilizopita nyuma kupitia Insta story uliweka picha ya Fahyvanny, ulimposti pale. Pengine ni mwanamke ambaye ulikuwa unawish ama kitu gani ambacho kilipelekea siku ile ukampaka ukampost usiku ule? Ulikuwa vyombo vingi ama ilikuwaje?
Mbona kila mtu anauliza swali la Fahyvanny?
Ama ndo shemeji?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu, na of course Fayma sio mwanamke mbaya, lakini bado sijafikiria kwamba anaweza akawa mtu wangu, na sidhani kama anaweza akawa mtu wangu Fayma. Yes, lakini hata mimi pia sio kama nahitaji, hapana. Yes, kwa sababu ana familia na maisha yake. Yes, na kuposti nimemposti sababu ni Mama G. Kwani nimemkosea jamani? Labda ningemwandika jina la kituko, lakini mimi nimemposti nimwandika Mama G. Yule ni Mama G kweli. Nimeandika tu, nimeposti kama wanavyoniposti mimi watu wengine na kuandika vitu vingine. Yes.
Sasa raia mtandaoni wakaconnect dot kumposti Fahyvanny, huenda labda wewe una tofauti yoyote pamoja na Rayvanny, maana ni mtu ambaye unamwataki sana. Kuna wimbo hapa kati, kuna kipande ulimwimba. Wewe na Rayvanny mna tofauti gani ama mna historia gani?
Yaani mimi namwataki Rayvanny? Mbona hayo mapya? Mimi sijawahi kumwataki msanii yoyote.
Sijawahi kumwataki msanii yote na siwezi kumwataki msanii ili iweje sasa? Yes.
Na pengine akitokea akaleo akakushambulia, pengine action yako itakuwa
Sasa huyo ni yeye sasa. Wakikushambulia ndo inabidi wewe mwenyewe ndo utajua kama utajibu mashambulizi, kama utakaa kimya. Mimi sijamkataza mtu kunishambulia, anayeweza kushambulia na ashambulie. Yes.
Wewe na Zuchu mmetoka mwezi mmoja mwaka jana 2020 mwezi wa 4, mmepishana wiki moja tu wewe na Zuchu, lakini kwa upande wa numbers Zuchu namba yake ni kubwa zaidi kuliko Ibraah, na wakati mnatoka ushindani ulikuwa mkubwa. Unahisi kwa nini gap la namba limekuwa kubwa sana kwa upande wa subscribers, followers nini?
Na namba zipi yani?
Namba nazungumzia namba za stream, namba za followers, namba za subscribers. Kwa nini yeye gap lake limekuwa kubwa sana kwa namba?
Sasa hiyo sasa ni biashara. Hiyo ni biashara, inategemea na wao mipango yao ikoje na mipango ya kampuni yangu ikoje. So yes.
So far mipango ya Ibraah 2021, japokuwa tunaelekea kumaliza mwaka Agasti, mwaka jana tulikuwa na EP, pengine kwa mwaka huu tumeona mfululizo wa mapiano, tumeona mambo mengi kwa mwaka huu. Mipango yako katika game ni ipi?
Kikubwa wategemee tu vitu vizuri, vitu vikubwa, na kikubwa zaidi wategemee albamu kwa sababu ni kitu ambacho kinafuata. Yaani hii ni kama kuwapa tu mashabiki kwamba waenjoy, kwa sababu nikikaa muda mrefu sana na wakera pia mashabiki zangu wanachukia mashabiki, na mimi siwezi kuacha watu wangu wa nguvu wakapata shida wakati muziki umejaa ndani, muziki ipo mingi, nyimbo ziko nyingi. Sasa kwa nini wapate shida? So hiyo ni burudani kwa ufupi. Yes.
Kuna vitu fulani ambavyo nikivionaga mtandaoni vikiongelewa, najua moja kwa moja hivi vimeenda sehemu fulani, na hata kuna vitu ambavyo vikiongelewaga Konde Gang, najua hivi direct kabisa hivi vimeenda sehemu fulani. Okay, kuna kauli ilitolewa, wasanii acheni kuvaa cheni fake, mtapata kansa ya shingo. Kwako sio kulisikia ama ulipokea vipi kuvaa cheni fake wasanii?
Sasa hiyo inategemea na nani anavaa cheni feki. Yes.
Kwa upande wako vipi?
Labda wewe uangalie hizi nilizovaa mimi ni feki, ni zenyewe. Nilizovaa mimi ni feki au ni zenyewe? Yes. Yeah. Wewe si unakijua kitu feki?
Msanii acheni kuvaa.
Sasa wewe ndo unaangalia mimi hizi nilizovaa ni feki au ni zenyewe, alafu waambie. Yes.
Kiukweli mimi ni mgeni wa Ice. Kiukweli ni mgeni sana wa Ice. Naonaga tu mitandaoni na price zake zile milioni.
Brother, hujawahi kushika hata cheni ya Kariakoo ile ukaiona ilivyo na
Zile tunaziangalia ukienda kuoga tu imetoka rangi.
huyu. Yes, kwa anayeongea ongee, kwa sababu hajazuia mtu kuongea. Wewe ongea unavyojisikia kuongea. Kuwa na uhuru wa kuongea. Tanzania ni nchi huru bwana. Kila mtu ana uhuru wa kuongea. Wewe ongea unavyojisikia kuongea. Mimi siwezi kumzuia mtu. Yes.
Kipi ambacho Ibraah akipendi katika muziki? Yani akipendi kabisa na mara kwa mara huwa anakemea, yani akipendi kabisa.
Kitu ambacho sikipendi kwenye muziki. Sijawahi kuona kitu ambacho sikipendi kwenye muziki. Mimi naona
Kiki wewe fresh sana.
sasa hizo ni kwa watu ambao wanafanya kiki. Yes. Hizo ni kwa watu ambao wanafanya kiki wao na faida zao na hasara zao. Kama kuna faida wanapata ni wao. Yeah.
Bifu pamoja na matimtimu ya kupiganisha.
Mimi sioni kama kuna bifu na sijawahi kuonaga kama kuna bifu na mtu yoyote. Yeah.
Mipango yetu sasa kutoka Bongo hapa kwenda international. Tumeona collab na Skiibii, tumeona ulifanya collab pia na Joy Boy, pengine wengine tofauti tofauti kutoka nje ya Tanzania.
Nyimbo ziko nyingi na ndio maana nakwambia isubiri itoke albamu wataenjoy zaidi. Yes, nyimbo ziko nyingi na sio mziki mdogo. Yes. Wakae tayari, albamu inakuja. Imani yangu inanituma nikiwaambia mashabiki zangu wataenjoy. Waamini kwamba wataenjoy kweli. Yes.
Tutarajie kumuona wapi Ibraah baada ya miaka mitatu?
Mtarajie kuniona mbali zaidi kwa sababu kila siku nazidi kukua. Yes. Yes.
Tuko na Ibraah, tuko naye hapa katika nyumbani kwao Konde Gang, na tunajua kwamba ni msanii wa kwanza katika lebo hii na anafanya vizuri. Wimbo amechia wimbo siku ya jana Jipinde, ndani ya masaa 15 amepata views milioni 1. Bana, kuna story bana za maroboti nimesahau. Maroboti Konde Gang, maroboti, maroboti. Hivi kwa zinakuumiza vipi zile?
Sasa mi inaniumizaje yani hiyo? Yaani inaniumizaje?
Kwamba umeachia kazi afu kazi bana imeenda tumepokea, alafu wengine wanaibua kwamba jamaa wanatumia maroboti.
Sasa wewe anayeongea hivyo, kuongea kitu ambacho hauna ushahidi wewe sijui nikuchukulieje yani, sijui nikusemeje. Kitu chochote unachoongea kama hakina uhakika. Mimi na uhakika kwamba viewers wangu ni original kwa sababu akaunti yangu ya Instagram ina 1M.3. Wale wote ni mashabiki zangu mimi.
Na YouTube ina subscribers 300,000.
Ehe, wale wote ni mashabiki zangu mimi. Kwa ninapopost Instagram pap, watu wanajua kabisa kazi imetoka. Lazima waende wakaangalie.
Kwa hiyo mimi naona hata hayo masaa 15 nimechelewa, hata ningepata lisali moja viwazi milioni 1 ni sawa, kwa sababu ni mashabiki zangu hao. Na tena hao ni kidogo, yani wameizidi hiyo namba ambayo wewe unahofia.
Wiki iliyopita kuna binti alionekana na msanii mwingine na ripoti jinsi ambavyo watu kwa ripoti bwana yule alikuwa ni mpenzi wa IBRAH. Watu kabisa wanashindilia msumari. Mpenzi wa zamani wa IBRAH ameonekana na mtu fulani.
Binti gani tena?
Nana.
Kwani mimi nishaigi kusemaga Nana ni mpenzi wangu jamani? Hao maneno yametokea wapi?
Alichora tattoo na baada ya kuchora tattoo baada ya hapo mmeonekana sana pamoja, ni mna hook up sana na Nana.
Ah, no. Mimi Nana nakumbuka niliona tulionekana naye siku moja tu. Na ilikuwa na shoot nakumbuka. Akaniambia bwana naomba, nilikuwa niko Sinza, yeye alikuwa yuko Mikocheni. Akaniambia bwana naomba unipitie hapa, unipitie kuni drop pale home kwa sababu usafiri wangu mpaka leo hauja, kwa sababu gari yake ilipataga ajali, sijui iliharibika. Mpaka leo haujakaa sawa. So nikamchukua nikamfikisha kwao ndo. Na ndo ilikuwa ni siku hiyo tu. Sasa unaponiambia yeye alichora tattoo, mara mkaonekana sana, mara mlibola. Haipo. Yule mimi ni rafiki yangu kama rafiki wengine. So I don't need drama bro. Sihitaji hiyo vitu.
Utajisikiaje mtu atakuita chawa mbele za watu? Mtu atakapokuita chawa mbele za watu, utajisikiaje?
Nitamuuliza, yani uchawa gani? Yani uchawa aina gani? Unajua uchawa uko aina nyingi. Uchawa uko aina nyingi. Kuna uchawa kwenye mapenzi, kuna uchawa kwenye biashara, kuna uchawa sehemu nyingi. Yaani sasa yeye ameniona chawa katika engo gani?
Kuna wasanii machawa.
Yes, hao ndio kazi zao. Hao wamechagua kwamba sisi ni wasanii alafu ni macha.
Ah, kumbe unafahamu kwamba kuna wasanii machawa.
Mimi hao ni yani mimi wewe umesema kuna wasanii machawa. Mimi nimekwambia hao ndo kazi zao kwa sababu wao wamechagua kuwa ni wasanii machawa.
Unamdefine vipi msanii chawa?
Ah, msanii chawa mwache na faida zake. Kama mtu bro, hamna mtu anafanya kitu kisichokuwa na faida duniani. Yaani ukimwona mtu ameng'ang'ania kitu jua hicho kina faida kinamlipa, mwache afanye kwa sababu ni maisha yake. Kwa nini sasa wewe mimi nikuingilie maisha yako? Kama wewe ni chawa baki kuwa chawa, chawise tuondoke.
Okay, tumalizie malizia ratiba ya IBRAH ni ipi kuanzia asubuhi anaamka mpaka usiku na itikadi ameingia kulala?
Na mimi ratiba yangu ni kuamka asubuhi, kunywa chai, yaani kuamka asubuhi, kuoga, kunywa chai, kuja kazini, kurekodi.
Ushapika shemeji chai.
Hamna. Kwa lazima awe ni shemeji jamani?
Unaishi na house girl au unaishi na mtoto ghetto village?
Kila kitu kipo.
Hapo hatujui mjengo wa IBRAH, tunajua Konde Village, tunajua na hapa.
Unaamka
Mjengo wa IBRAH vipi?
unaamka unakuja kazini ni kurekodi, ukishamaliza kurekodi ni kuondoka nyumbani kwenda kupumzika. Mimi sio mtu wa kutoka toka sana, na kama ningekuwa natoka toka pia mngeziona hizo. Yes, mimi sio mtu wa hivyo.
Tarajia na sisi tuone IBRAH Village.
Ah, mtaiona. Kwani sasa kwa nini msiione? Mtaiona. Kila kitu ni wakati. Utakapofika wakati wa kuambia bwana sasa hivi na mimi nina kajumba kangu haka hapa. Nitawaonyesha. Yes.
Kuna ule mzungu fulani hivi ulimpost sio kwa mwaka jana yule, nikajiuliza hey, IBRAH anafuata nyayo kule kule. Hivi ilikuwa ishaga wapi? Maana hata video zote ambazo zimetoka hivi karibuni hatujamuona kabisa tena ule mzungu.
Kumbe shida yenu mumuone mzungu. Mnataka mzungu? Hamna shida. Mtamuona. Mnataka kumuona tu? Si yule rafiki yangu au ni yupi?
Ah, tuko rafiki yako.
Mtamuona
Mna mahusiano lakini ya kirafiki.
kama ni rafiki yangu tu. Kama atakuja mtamuona. Yes, na kama akibana na kazi zake pia aendelee kufanya kazi kwa sababu anajitafutia riziki naye kwa upande wake. Yes.
Ah, shukrani sana kwa timu yako, pengine la mwisho kuambia mashabiki wako.
Shukrani sana. La mwisho mimi niwaambie tu mashabiki zangu kwamba Jipinde ndio imetoka na inafanya vizuri, sio kitoto. Wapite YouTube kule, wapite kusubscribe, watakuwa wametisha sana. Big time.